Mwisho wa siku kitakachofanyika ni kwamba watu waje pale Tanganyika, kuna burudani ambayo itatoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, na vile vile tutashirikiana na wasanii wa Kigoma. Kuna wasanii wengi pia Kigoma. Tungependa pia tutoe hizo fadhila na kuwashukuru kwamba tunakuheshimu uwepo wao na talent zao. Kuna wengine ambao hawajapata bahati ya kutoka, lakini vile vile tutaweza kuwasikia pale na maybe anaweza akapatikana msanii mwingine kuja Kings. Yani maybe.
Ndio.
Kwa hivyo Kigoma ni chimbuko la vipaji. Ni chimbuko la vipaji Tanzania kama unavyoona, na ukarimu uliojaa kule, blessing tu yani. Na huo udongo mwekundu huo unaosema huo ndio uzuri wa Kigoma.
Maswali ambayo yanarudiwa rudiwa kupitia comments kwenye YouTube ni EP ya Tommy inatoka lini na kama utawashirikisha Konde Gang kwenye tour yako. Yaani ni maswali ambayo yamejirudia sana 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 sana.
Yeah, okay, Joe, Mr. Manager njoo jibu hili swali.
Aha.
Pia Tommy ipo katika maandalizi ya mwisho, mastering sasa hivi.
Okay.
Hata jana tulikuwa kwa Yogo anamalizia malizia baadhi ya nyimbo.
Safi.
Nafikiri kwenye birthday yake ambayo itakuwa tarehe 29, siku ambayo tutaenda Kigoma, ata probably anaweza akatoa wimbo wa kuitambulisha hiyo EP.
Ah, okay.
Yes.
Na kuhusu
Kuhusu kushirikiana na Konde Gang, sidhani kama sasa hivi kuna hiyo mikakati. Labda wakati mwingine Mungu akijalia.
Amen.
Okay.
Ulisikia wapi?
Nani?
Ulisikia wapi?
Mimi hapa? Mimi nimesoma maoni ya watu.
Ulisikia wapi?
Jamani, njoo usome.
Wewe ulisikia wapi?
Hebu acheni kunionea.
Ulisikia wapi?
Sasa.